Jina la Yesu Mbezi Beach, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Jamani, nataka nikutie moyo kwamba tunaenda kumuona Mungu kwenye hili eneo kupita kiasi. Amina. Tutaenda kuona matendo makubwa ya Mungu kupita kiasi. Kama kuna sehemu kuna frame zimekufa, nenda kaanze kuziulizia. Kama kuna sehemu watu kuna biashara zimewashinda, nenda kaanze kupaulizia. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kukutia moyo kukwambia kwamba Mungu wetu anaweza na anajibu. Nikitoa ushuhuda binafsi ni kwamba tulitafuta eneo la kanisa mpaka tukakata tamaa, lakini wakati wa mwisho kabisa, wakati tumemwambia Mungu tunakuachia, tumekutana na eneo hili ambalo ni la watu pia waombaji, watumishi waliotukaribisha, mpaka niliwaita wenzangu pembeni, tukaulizana kuna maslahi yoyote anahitaji amani, lakini wakasema wamepata amani na sisi kwa sababu ni watu wa Mungu. Amina, amina. Near success syndrome ni ile hali ya kufika karibu na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kufika karibu na kile ambacho wewe unakiona kuwa ni breakthrough yako, alafu unarudi back to square one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokufundisha leo juu ya near success syndrome, ama ile hali ya kukaribia katika mlango wako ambao unajua huu mlango ukifunguka ninakwenda kukutana na baraka yangu, alafu ile baraka huipati, hiyo hali sio ya kawaida. Na hiyo hali ilishalitokea kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa ambalo Mungu aliachilia ishara na maajabu. Lakini alipoachilia ishara na maajabu, shetani hakuacha kushindana na hilo kanisa. Lakini kanisa la Efeso ambalo liliongozwa na mtumishi wa Mungu Petro, lilikuwa ni kanisa ambalo lilipata ahadi ya Yesu kabla halijatokea. Yesu alisema na Petro akamwambia, malango ya kuzimu hayataacha kushindana na wewe, lakini hayatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopita katika kipindi kigumu cha maisha yako, kitakachokufanya uendelee kupush forward ni taarifa sahihi ama ahadi za Mungu zinazoishi kwenye maisha yako. Kwa wewe hapo ambaye unaandika, andika hapo au jiulize kwamba nina ahadi gani kwa Mungu ambayo na uhakika ni Mungu ndo alisema. What is your assurance that you believe in ama what you heard was from God? Ni nini kipo kwenye maisha yako ambacho kinakutia moyo wakati umekata tamaa? Watakatifu, ukipoteza roho ya maombi, wewe kama mtu wa Mungu umepoteza uhusiano wako na Mungu. Majaribu yasiuondoe uhusiano wako na Mungu katika maisha yako. Majaribu yanakujaga ili yakuondoe katika mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yoyote akiwa anaanza safari ya kuelekea kwenye mafanikio yake, kama unaanzia Mwenge na unatakiwa uishie Kisutu, Mungu anaiamua hii safari hapa, lakini shetani katikati ya Mwenge na Kisutu anaweka vita ili kukuchelewesha. Kwa hiyo vita za kiroho mnazopitia ama tunazopitia ni vita ambazo zimekusudia kutuchelewesha, sio kuto kufika, kwa sababu shetani anajua kufika lazima ufike, lakini anapambana ufike kwa kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitajirika na miaka 76, 75, utajiri wako hauna maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Una maana kwa wale watakaofuata nyuma, lakini kwako wewe unaweza ukatumia utajiri wako mwingi kwenye matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapambana usifanikiwe mapema, na tuambiwe kwamba retirement ya mwanadamu ni miaka 60, ili ideas zinapokuja katika miaka fulani tushindwe kuzitekeleza. Kwa hiyo vita za kiroho zipo kwa ajili ya kuchelewesha. Na ukisikia near success syndrome ni hali ambayo shetani anaachilia kwa watu ili awacheleweshe katika hatima. Baraka uliotakiwa kuipata 2021 una struggle nayo mpaka leo, kwa sababu kila inapotaka kutokea unajikuta umekutwa na kitu kile kile kinakurudisha tena nyuma. Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles chapter 12. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Sitasoma kwanza, lakini nataka nikwambie kanisa lilikuwa liko katika kumultiply, na kila kanisa lilipotaka kumultiply kuna roho ilikuwa inajionyesha kanisani, ilikuwa inaitwa roho ya mauti. Kanisa lilianza kumultiply kupitia wale watu saba ambao walikuwa ni wahasibu.
Kanisa lilikuwa liko chini ya mitume 12, na watu waliponung'unika kwamba wajane hawasaidiwi, kanisa likatengeneza watu 12 ambao na wao badala kuwa wahasibu wakajiingiza kwenye utumishi. Kwa hiyo kanisa likaanza kumultiply, injili ikaanza kuhubiriwa. Kina Filipo wanahubiri mpaka wanapotea, wakina Stefano wanaongea hekima, watu wanashindwa kuiangalia hii hekima ni ya namna gani. Mara ghafla ikajitokeza roho ya mauti ikamchukua Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilipoanza kumultiply tena kwenye sura ya 12, roho ya mauti ikajitokeza ikamchukua Yohana mmoja. Ukiacha Yohana yule mwingine ambaye ni mbatizaji ambaye alitangulia na Yohana wa Ufunuo, kuna Yohana mwingine ambaye na yenyewe ikamchukua huyo Yohana. Mara ya tatu tena mauti ikataka kujitokeza kupitia Petro. Mauti ikataka kumchukua Petro kwa maana kwamba akashikwa gerezani, alafu akawa he was sentenced to death. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuwa ameshikwa gerezani, halikuwa gereza moja, yalikuwa magereza sita. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa malango sita yamemshikilia: lango la uchumi, lango la afya, lango la mahusiano, malango yamekaa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likasema this is not normal, this is near success syndrome. Yaani kila tunapotaka kujenga, kila tunapotaka labda kusonga, kila tunapotaka kufungua biashara, death shows up. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa likaingia katika kuomba kwa bidii. Kanisa likakaa chini likamwomba Mungu juu ya near success syndrome. Listen people of God, you need the prayer mantle. You need the spirit of prayer. Unahitaji sana roho ya maombi ukiwa na near success syndrome. Kwa sababu near success syndrome maana yake ukiwa na zile hali za kutaka kufanikiwa na unapingwa, lazima ujue hayo majira yako. Mafanikio ya mtu yamefungwa katika majira. Baraka za mtu haziji muda wowote. Baraka za mtu yoyote zinakuja kwa majira. Bwana Yesu asifiwe. Ukuaji wa mtu yoyote umefungwa katika majira. Kuna majira ya kutoa sadaka na kuna majira yasiyo ya kutoa sadaka. Majira ya kutoa sadaka Kaini aliyajua. Majira ya kutokutoa sadaka, Abili aliyajua majira ya kutoa sadaka, lakini Kaini hakuyajua. Kwa hiyo Kaini hakutoa sadaka kwa wakati sahihi na hakutoa sadaka sahihi, lakini Abili alitoa sadaka sahihi na wakati sahihi, Mungu akazipokea na Kaini akaona. Bwana Yesu asifiwe. Majira yako ya kubarikiwa yakikaribia, unakaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaukiwa sio hali ya kwamba Mungu amekukataa, anataka umultiply kiu yako ya kumtafuta. Ukiona umekaukiwa, ukiona unaanza ni kama unatoka kwenye mstari wakati unaupenda mstari huo unaotoka, maana yake muda wako umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuiona hiyo hali kwamba unajua sasa mimi naupenda mstari wa maombi, lakini roho ya maombi imekata. Bwana Yesu apewe sifa. Siku chache zilizopita nilikuwa naendelea kutafuta eneo la kanisa, ghafla nikashangaa. Sio kawaida kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Siku tatu siwezi kuomba, na hiyo sio kawaida yangu. Siku tatu siwezi kuomba. Mimi kwangu ilikuwa ni taarifa njema kwamba kuna kuinuliwa kuna kuja. Ukiona unakaukiwa ujue kuinuliwa kuna kuja. Usiku Bwana Yesu apewe sifa. Pata uhuru wa kushuhudia ili na wewe upate encounter. Akanitokea malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Akanitokea malaika akasimama pembeni ya kitanda changu kushoto. Akanishika mkono akanijaza nguvu nyingi sana, nyingi sana. Nilipoamka hapo hiyo siku sikuomba, nikaambiwa pumzika. There are sometimes you just need to smile. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hizo nguvu, roho ya maombi imerudi mara tatu kama sio mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, watashindana na wewe lakini hawatashinda. Watashindana na maisha yako, lakini kama una agano la Mungu hawatakushinda. Unapokaukiwa usianze kutoka. When you wrong God, don't run from God, run towards God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unachoka ndio wakati Mungu anataka kujidhihirisha. Where it is written impossible, that's where God starts. Bwana Yesu asifiwe. Impossible. Kuna mtumishi wa Mungu wa muda mrefu anasema, if you see the unseen you can do the impossible. Yaani ukiyaona yasiyoonekana utafanya yasiyowezekana. Kwa hiyo katika maisha yako hakikisha kuna biashara ambayo unaiona wengine hawaioni, ambayo hiyo biashara kama unaiona wewe utaifanya kwa sababu umeiona wengine hawajaona. Lakini wengine wanapoona na wewe ukiona kama wanavyoona huwezi kufanya. Mfano, unaenda kwenye frame. Bwana Yesu asifiwe. Najua nyinyi ni wafanya biashara wengi. Umeshaenda kwenye frame, watu wanakuambia kila anaingia hapa atoboi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii frame watu wote wanaoichukua, afu wengine sasa kibaya wanapata. Wengine wanaingiaga hapa mpaka wanaachana. Unasema Na mimi ndoa yangu bado changa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yangu ndo kwanza ina mwaka mmoja, afu niingie hapa. Ingia hapo. Alafu see the unseen. Kwamba mimi kwenye hii frame mbona naona watu wengi sana wanakuja. Yaani inakuwaje wachawi wakashambulia hapa kuliko sehemu nyingine? Maana yake hapa ni lango. Na kuzimu imepatamani kwa sababu ni lango. Maana yake ninaweza kupabadilisha kuwa lango la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliona lango la Mungu litakwepo. Ukiitikia amina ili unifariji. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hapa nitapabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja na mimi nina mafuta kidogo saizi ya mtumishi, nakupa kwenye kidole. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa mafuta, unaenda unapaka, unasema hey, ndio hivyo, lakini wewe ukuamini. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kinachoponya sio mafuta, ni imani ulionayo ndani ya mafuta. Ndio maana tunaweza tusitumie mafuta, wewe ukawa mafuta. Nasema hivi, wewe unaingia Kariakoo kama mafuta ya matakatifu ya faida. Wewe unaingia kwenye biashara kama mafuta. Kwa nini tunapakwa mafuta? Ili sehemu zilizo ngumu tuweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia amani kubwa sana, sijui kama unaisikia. Mimi naona huduma kubwa sana, sijui kama unaiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hali fulani ya maombi Mungu anaenda kuiachilia Yadah isiyo ya kawaida, na hiyo roho ambukizo lake inaachiliwa leo. Nasema tutaomba na tutaona faida. Tutaomba na tutaona faida. Nikwambie, mtu mwenye maono anakuaga ana act tofauti. Kulipotokea shida kati ya Lutu na Ibrahim juu ya wachungaji wao, Ibrahim alifanyaje? Akamwambia, wewe kwa sababu ni ndugu yangu na ni mdogo, chagua wewe unapopaona pazuri, alafu mimi nitaenda the opposite. Biblia inasema alipopachagua Lutu palikuwa pazuri kama bustani ya Mungu. Maana yake Sodoma na Gomora kabla hapajateketezwa palikuwa pazuri kama bustani ya Edeni. Kwa hiyo Lutu akapangalia Sodoma na Gomora akasema huku mimi ndo nitaenda kwa sababu kuna maji. Zamani walikuwa makini hivyo kwa sababu gani? Middle East haina maji. Bwana Yesu asifiwe. Middle East ni kame na imejaa sana majangwa. Alipoona pene maji akasema this is the potential area. Ukiwa na maono unaweza ukachagua sehemu mpaka watu wakashangaa umeingiaje hapo, lakini bado ukapafanya kuwa kijani kibichi kwa sababu ya roho yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lutu akaenda Sodoma na Gomora, Ibrahim akaenda kwenye jangwa, Kule jangwani ndo pakawa mji. Alafu Sodoma na Gomora baada ya miaka michache Mungu akapapiga kibiriti. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia kwenye mitaa iliyoshindikana na itawezekana. Mungu atakupa funguo za mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kanisa ambalo Mungu amenipa natamani likawe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tusio wale wa kuomba baba, baba, give me Sister Joy, give me Sister Joy. Bwana Yesu asifiwe. Umemwona huyo mwinjilisti, mwinjilisti anaomba vile sasa unawashtua hata watu wamtafute huyo Joyce yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Oh Father, give me Sister Joy, Sister Joy, Sister Joy, Sister Joy. Masaa matatu. Masaa matatu umemuomba Joy kwenye maombi kuliko Mungu. Sasa sijajua kama humu kuna Joyce jamani. Bwana Yesu asifiwe. Masaa matatu umemuomba Joy. Natamani sasa hizi ukiingia kwenye maombi unamwambia Mungu, can I have global influence? Can I have global influence? Yaani natamani Mungu nikawe wa kimataifa, siku ya Yadah ikawe kama siku kama ya leo. Tunakuja viti vya mbele wamejaa watu na tuzo zao. Wanasema kwamba hizi tuzo tumezipata kutokana na tulichojifunza juu ya global influence. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona near success syndrome kwenye maisha yako, maana yake mafanikio yako kwanza yapo, lakini pili yana impact. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nia, shetani hashughuliki na mafanikio yasiyougusa ufalme wake vibaya. Ukiona unapambana na near success syndrome, jamani, wengine mnajua kabisa kwamba ukikaribia kwenye mafanikio wanakuja watu na wanatangaza nia kabisa kwamba wanataka kuoa, lakini unapokuwa unawadibeti wako wawili, watatu, wanne, wanapotea wote. Unakuta kile kipindi unawadibeti wale watu umepoteza success yako. Bwana Yesu asifiwe. Near success syndrome ni kipindi ambacho unaweza hata ukakutwa na ugonjwa wakati mafanikio yako yamekaribia. Wamekwambia interview hii, kwa jinsi tunavyokufahamu, mimi nimesoma na wewe na kujua utafanikiwa. That moment unaanza kusikia kuna uvimbe sehemu na unaanza kushughulikia huko, kwa sababu afya ni muhimu. Hatuwezi kuignore afya kwa sababu tumefundishwa near success syndrome. Lazima tutaishughulikia. Kama kuna uvimbe sehemu, you will concentrate. The moment you concentrate on your health, unapoteza hichi huko. Bwana Yesu asifiwe. Maanake shida yako wewe sio afya. Shida yako ni near success syndrome. Itatokea popote pale ili ikurudishe nyuma usipate yale mafanikio. Ukija kucalculate time, maisha yetu yamefungwa kwenye majira. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hali ya kuanguka na kuinuka tena unayo kwa sababu ni kijana. Lakini kuna umri ukifika ukianguka ni ngumu sana kuinuka, na ndio maana ni muhimu kutengeneza msingi mapema.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo ukirudi nyumbani kwenye maombi, mwambie Mungu, any near success syndrome, ile roho inayojitokeza kila ninapoinuka naishughulikia kabla haijatokea. Shida ni kwamba ikishatokea tukiishughulikia, tunaishughulikia kwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Ikishatokea kila mtumishi atakachokisema unasema hichi ninacho. Mtumishi akisema walioibiwa nyota wanawashwa masikio, unasema walioibiwa nyota matumbo ya period yanauma, unaambia mtu umeona? Umesikia eh? Walioibiwa nyota miguu yao ya visigino vinawasha umo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu hicho kipindi unashughulikia vitu kwa pressure. Acha kushughulikia vitu kwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Usishughulikie vitu vya kiroho kwa pressure. Anza sasa hizi kushughulikia near success. I know it. It's there in the church. Watu wengi sana waliookoka, sio Yadah tu. Watu waliookoka maeneo mengi wanapambana na near success syndrome. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasiookoka sasa wenyewe hata hawaijui. Wanakwambia mwanangu, mimi kila jambo likitaka kutokea ni hivi hivi. Unakuta kuna kitu kinatokea. Ndio hiyo inayoitwa near success syndrome. Mungu anataka ukaishughulikie at least 3 days ukaombe. Amina. Ukiona unashindwa kuomba mtakatifu, stay in the place of prayer. Kukaa katika eneo la maombi pia unapokaa katika eneo la maombi unamwambia Mungu nifinyange. Wakati ule unapokaa pale, ule utii utakusababishia encounter. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku Mungu anipe kibali nifundishe kuhusu encounters. Encounters ziko powerful sana. Amina. Unaweza ukawa umechoka lakini ukapata encounter tu alafu ikakubadilisha. Mwanamke ambaye Yesu alikutana naye kwenye kisima cha Yakobo alikuwa ni mwanamke mwenye wanaume watano na wasita aliyekuwa naye kuwa wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokutana na Yesu uso kwa uso, alipoambiwa mambo yake, impartation ikaingia ndani yake, kutoka kuwa mwanamke mwenye wanaume wengi mpaka kuwa mwinjilisti. Alipoenda mjini, watu wote wakamsikiliza injili yake. Akasema, nabii aliyetabiriwa kwenye vitabu vya kina Isaya na wao kina Yeremia, mimi nimemuona kisimani. Watu wote wakamwelewa. Kwa sababu gani? Ya encounter aliyokuwa nayo na Yesu. When you have an encounter with Jesus, you become someone else. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Yesu uso kwa uso, hakikisha katika kwenda kwako kanisani usitoke kama hujakutana na Yesu. Na Yesu tunakutana naye kupitia neno lake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika kwenye ibada, hakikisha unakutana na Mungu kwenye ibada. God is good because something is changing today in Jesus name. Kuna mtu amekuja leo like the woman in the Samaritan woman, lakini anaondoka tofauti like the Samaritan evangelist. Anaondoka na injili ya tofauti. Akifika huko atawagusa watu wengi sokoni, atawaambia twendeni mkamencounter Yesu. Watakapokuja wanasema tulikuja kwanza kwa neno lako, maana yake neno lako lina nguvu, lakini sasa hizi tumekuja kwa sababu tumeamini kwa kuwa tumemuona. Pokea kumuona kwa jina la Yesu. Pokea kumuona. Natamani leo wakati tunaomba, atakapogusa mkono wako ama nisipokugusa, Mungu akakuguse, roho ya maombi ikakurudie. Watakatifu, sisi wengine tumeumbwa kama samaki ambavyo wanaishi kwenye maji. Wengi wetu ambao tumeokoka mahali hapa, mnajua, hata wewe unajua, ukiomba unakuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnajijua ambao msipoomba ni kama haupo eh? Unajua kabisa kwamba okay, haya maombi labda hata yanachelewa kujibiwa, lakini when I pray, I have peace. When I pray, I have calmness. Bwana Yesu asifiwe. Mnajijua ambao msipoomba mkiendesha mnasinzia, madereva mpo. Bwana Yesu asifiwe. Mnapambana kwenye magari humo, shetani anakutaka kutoe roho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapambana anataka kutoa roho, madereva hapo wananielewa. Lakini ukiomba usiku huo umeomba, kesho yake you are very active. Kazini you are very active. You smile all the time, you are very happy. Unajua kabisa kwamba wewe ni kama samaki kwenye maji. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi umefanya pa, umetaka kwenda mtaroni, Mungu akakurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo umefanikiwa kupaka mpaka makeup. Ungeingia mtaroni siku yetu ungekupaka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ungeingia mtaroni siku yetu ungekushida. Sasa tukikupaka sisi tunaongeza, tunaweka na super glue hapo. Na pamba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu kakupigania. When you pray, you change the atmosphere in the realm of the spirit and the atmosphere in your heart. Bwana Yesu asifiwe. The atmosphere in your heart. Atmosphere ya moyo wako inamata sana kwenye mambo ya nje. Watakatifu na watuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Pastor Moses tutakuwa hapo tunajenga na vijana watakaojitokeza, lakini wewe nakutuma, nenda siku 3. Kamwambie Mungu near success syndrome. Imekuwa muda mrefu. Amina. Nenda kamwambie Mungu hii near success syndrome kwenye maisha yangu haitakuwepo. Okay, inaweza ikawepo, inaweza ikawa kwenye circumference yangu, lakini I promise nitavuka. Yani near success syndrome inatokea kwamba Ile kazi imeshatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na shida moja, nilikuwa ikikaribia mitihani nateguka bila sababu. Watakatifu, nishai kuteguka kwa chafya. Nilikuwa najiandaa na mtihani saa 7 mchana, nikiwa saa 2 asubuhi nikapiga chafya, huku mwenyewe najiona, shingo likafanya pa na likavimba. Shingo lilipovimba siwezi kugeuka, siwezi kusoma, siwezi kufanya vyote. Niliingia kwenye mtihani hivi na nikafeli. Nakwambia wazazi, mnatakiwa mkijua hichi mapema kwamba kuna near success syndrome hata kwa mtoto. Akikaribia kufanya mtihani, unasikia amevurugana na walimu shule na unashangaa ni mdogo sana. Inakuwa mnavyoniita shule niongee na nyinyi juu ya huyu mtu, utafikiri ni kijana mtu mzima. The way you describe my child is not the child I know. Bwana Yesu asifiwe. Mnapomwongelea mwanangu, mbona kama sio yeye? No, ni near success syndrome. Mtoto wako nguvu zake zipo katika elimu yake. Mtoto wako kuinuka kwake kupo katika hiyo elimu. Furaha ya maisha yako, ili wewe uendelee kupata hela, lazima uwe katika kazi kwa sababu ya huyo huyo mtoto. Huyo mtoto akiwa nyumbani, wewe unajua hata wewe upati hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto mko connected now spiritually, you have a soul tie with your daughter. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua hicho jamani? Jamani, sio kila soul tie ni mbaya. Amina. Kuna wazazi wana soul tie na sio na watoto wote. Kuna wazazi wana soul tie na mtoto fulani. Yule akitingishika, wewe unajua hata kusimama unahitaji balance. Utajitegemeza kwa sababu kuna soul tie. Yule akipigwa kule, akishikwa miguu kwenye ulimwengu wa roho, wewe hapo utafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea kwa sababu miguu unayo, na utafanya kazi kwa sababu wewe ni mtu mzima unahitaji kula, lakini unajua kabisa kwamba mimi siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona siku moja TB Joshua anasema I'm not mad but I'm not normal. Bwana Yesu asifiwe. Anasema I'm not mad but I'm not normal. I just don't know but I'm not normal. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa nini nawaambia hivyo watakatifu? You need to pray for those people you have soul ties with. Amina. You need to pray for those people you have soul ties with. Hao watu ambao una soul tie nao katika ulimwengu wa roho, anaweza kuwa mtoto wako. Jamani, kuna good soul tie na bad soul tie. Amina. Yonathani na Daudi walikuwa na soul tie ambayo ni Mungu ndio aliiamua. Mungu aliiamua kwa sababu gani? Vita vingekuwa vikali sana. Msaidia Daudi kukalia kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anasaidiwa kukalia kiti cha enzi cha ufalme kwa sababu Biblia iliahidi kwamba katika Daudi Yesu atatokea. Kwa hiyo Daudi angepingwa na Sauli na Yonathani asingekalia kiti. Imagine Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme, lakini alikiri kwa mdomo wake akamwambia Daudi, you will become the next king. Na utakapokuwa mfalme mimi nitakuwa makamu wako. Kwa sababu gani? Mimi nimeona kwenye ulimwengu wa roho we have a soul tie. Kwa hiyo utakapotawala nitatawala pamoja na wewe. Yonathani alikuwa tayari ku step down as the next king. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanadhani Yonathani ni mbaya kwa sababu baba yake Sauli alikuwa mbaya. No, Yonathani was one of the best men in the world. Alikuwa ni mtu mzuri na kuna vita nyingi Israeli ilishinda kwa sababu yake. Alikuwa na soul tie nzuri na nani? Na Daudi. Kwa hiyo nachotaka nikwambie, kama umefundishwa kwamba soul tie zote ni mbaya, hapana. Kuna soul tie zinakuaga kati ya mtoto fulani na mama yake ama mtoto fulani na baba yake, na hizo soul tie zikiwepo, vita vinakuwa vikali sana kwa yule mtoto. Kila ambapo yule mtoto anataka kupiga hatua, shetani anajua katika hatua ya yule mtoto na wewe utapiga hatua. Wazazi wanajua hiyo. Kuna wazazi wana soul tie labda na firstborn. Yule firstborn akipitia changamoto, wewe katika maisha yako hata kusipokuwa na changamoto, hiyo ni near success syndrome yako. Kila wewe unapotaka kuinuka, yule mtoto anafukuzwa labda shule ama anaumwa. Akiumwa, concentration yako yote inaenda huku. That is what they call the spirit of almost. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of almost. Unapotaka tu kupiga hatua, shetani anajitokeza kwenye afya. Unapotaka kupiga hatua, shetani anajitokeza kwenye mahusiano. Unapotaka kupiga hatua, shetani anajitokeza kama ugomvi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wazazi mtakuwa mnaelewa hilo. Unaweza ukawa umeconcentrate sasa, unafanya mambo yako, umetulia, simu zinatoka shule, unaambiwa mwanao kapigana, na wewe unajua mwanao sio mgomvi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaacha kufanya huku maendeleo, utaenda kule, utaenda kupigania, you are going to fight for your soul. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu emotions zinakaa kwenye soul. When my soul is not okay, my emotions cannot be okay. Lakini unapoomba roho yako, I mean nafsi yako inapata utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa ambao hamjajua, ukipitia majaribu alafu ukisikia amani sana ya moyo, maana yake Mungu anashirikiana na wewe kwenye hilo jaribu na yuko tayari kukuvusha.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unapita pagumu, Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia kuna magumu yanakuja, alafu amani inazidi ndani yako, maana yake God is involved. Bwana Yesu asifiwe. God can be involved but he is not the cause. Maana yake anaweza akawa sio yeye aliyesababisha. Kwa wewe ambaye unaandika, andika, mwanadamu hajaribiwi mbali na anachokipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hajaribiwi mbali na anachokipenda. Yesu Kristo amegeuza mikate, ameongeza mikate mara mbili jamani. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza ya mikate Yesu kaifanya mara mbili. Sehemu nyingi anawatuma mitume wake wakamletee nini? Mikate. Soma kwenye Biblia, hata alivyokuwa kisimani na yule mwanamke Msamaria, alipokuwa kisimani aliwatuma mitume mikate. Kwenye boti anaongelea mikate. Kwa hiyo shetani anajua unachokipenda. Mwanadamu hajaribiwi mbali na anachokipenda. Siku shetani anakuja ya kwanza kwa Yesu, jaribu lake la kwanza lilikuwa jaribu la appetite. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia kama wewe ni mwana wa Mungu na kuona hapo umechoka. Sasa kwa kuwa umechoka, ukitoka hapa nyikani mpaka kufika Kapernaumu utakufa njiani. Geuza jiwe kuwa mkate ule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiria lile jaribu ni kitu kidogo tu. Hapana, lilikuwa zito sana kwa Yesu, kwa sababu Biblia inasema kwenye Luka sura ya 4 inasema alifunga, ikawa siku ya 40 akaona njaa. Alipoona njaa, he thought of his favorite. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ile ile ambapo kuna udhaifu wako, sehemu ile ambapo kuna kitu unachokipenda, ndio sehemu hiyo shetani anayokujaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada ni kile kitu ambacho umekitanguliza mbele at least 15% ya siku yako ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kusema hivyo, utakuja kuchunguza katika Mungu na hiyo iPhone yako, nani Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Katika Mungu na simu yako, nani Mungu? Asubuhi ukiamka ni simu, mchana simu, jioni ni simu. Lakini tunasema tunamwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu ambaye hatumii muda wetu. Hakuna kitu cha hivyo. Wana wa Israeli mara zote ambapo walipigwa na Mungu, walipigwa kwa sababu walitoka kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Between God and your iPhone, who takes most of your time? Bwana Yesu asifiwe. Between God and your Android. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anachukua muda wako mwingi? Yule anayechukua muda wako mwingi, anayechukua muda wako mwingi ndio anayekuamulia aina ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukaombea NEAR SUCCESS SYNDROME, lakini hebu jichunguze, mtu wa Mungu, ni nini kinachukua muda wako mwingi sana? Biashara, nikwambie, biashara na kilimo vilitoka toka bustani ya Eden, vilitoka toka kwenye Biblia. Kwa hiyo biashara ni kitu cha kiroho na kilimo ni kitu cha kiroho. Maana yake biashara wewe unafanya kama kitu chako cha kiroho. Kama mimi ambavyo nimeitwa kuwa mtumishi, wewe unaitwa kuwa mfanyabiashara. Na unapofanya biashara you are spiritual, lakini your business should not be an idol. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si unajua kuna wafanyabiashara biashara zao ni kinyago kwao, si ndio? Akilala akikoroma, ukimuita jina hawezi kuitika. Sema sikioni kwake pesa. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa usingizini sema pesa. Ameamka. Wameshatoa oda eh? Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika hatua hiyo, Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika hatua hiyo ambayo huwezi kuamka ukiitwa jina hata mara tatu, lakini hata zikifanywa hivi noti za 10,000 chik, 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 unazijua, unajua hizi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wahindi na wajua jamani, wanaijua hela. Ukidondosha hapa milioni 20 akwambia ah, siishiki bwana. Nini siishiki? Kwa nini? Haijatimia. Kwa kuiona hivi akwambia haijatimia, na ni kweli ukihesabu zimepungua shilingi 20,000. Bwana Yesu apewe sifa. Hata 20,000 ikipungua kwenye milioni 20 mtu anajua. Wewe unajua hela kiasi gani hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Sisemi usijue fedha, sisemi usiipende biashara yako, nasema kuna vitu usivi idolize. Leo somo ni NEAR SUCCESS SYNDROME, lakini ninachotaka ujue ni kwamba moja ya vitu vitakavyotufanya tushinde vile viashiria vya kukaribia kufanikiwa na kutokufanikiwa ni sisi kuishi maisha ya ibada. Kuna kiwango cha ibada ukikiishi, depression utaiacha nje ya chumba cha ibada. Sijui unajua, yani kuna sehemu katika ibada panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ukiingia patakatifu pa patakatifu huwezi ukawa na depression. Ukiingia patakatifu pa patakatifu huwezi ukaingia humo na stress. Ukiingia patakatifu pa patakatifu huwezi ukatoka na ajenda zako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani utaabudu, vyombo havipo, lakini utaabudu kwa sababu kwenye hiyo ibada you have encountered God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natembea na guidelines za kuhubiri kwamba a preaching man must be a praying man. Before I preach, I pray. So when I pray, I know when I teach, the Spirit of God covers this place. Manake hii sehemu Roho wa Mungu yupo. Unapoondoka leo nyumbani, mwambie Mungu nisaidie hizo siku tatu nifunge. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie, nahitaji kufunga kwa ajili ya NEAR SUCCESS SYNDROME kabla hazijatokea.
Labda kuna mwingine saizi ndio unapitia hicho kipindi, unataka kuanza biashara, unataka kuanza kitu chako kizuri, unataka kuanza vitu vingi sana vizuri, lakini unajua kabisa kwamba near success, ukishaiona frame na ukapata fedha ya kuilipia, ghafla tumbo ndo linakusumbua, ghafla nyonga ndo inakusumbua, ghafla miguu ndo inakusumbua. Unajua kabisa this is not normal. Sitashughulika sana na miguu, sitashughulika sana na tumbo, nitashughulika na roho iliyo nyuma ya hivi vitu, ili mafanikio yangu yanapokuja yanikute nina akiba ya siku 3 za maombi, ambapo hiyo nguvu ndio itakuwa spent pale. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnaamini kwamba maombi yanaweza kuwa akiba? Unaamini kwamba maombi yanaweza kuwa akiba? Kwamba unaweza ukaomba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, alafu kumbe mtumishi anachoongea ni prophetic, kuna interview inakuja mwezi mmoja ujao. Ukiwa kwenye ule mwezi sasa huwezi, kuna interview zingine zinahitaji urevise, zinahitaji uanze kusoma upya, zinahitaji uanze kujikumbushia vitu fulani fulani. Kipindi unajikumbushia zile nguvu zinafanya kazi. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. God is good. Nasema nachokiona, naona mtu anafanya biashara ya accessories. Sijajua kama unawaza hicho, lakini ikawe kwako kwa jina la Yesu. Kuna mtu anawaza hiyo biashara na ikawe kwako kwa jina la Yesu. Wakati nimekaa hapa naliona hilo duka hivi, nasema kama lipo kwenye ulimwengu wa roho, kama limeshatokea, likatokee kwa jina la Yesu. Utauza sana na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utauza sana na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 12, sikuisoma. Somo ni NEAR SUCCESS SYNDROME, dalili za kukaribia kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Pigia mstari, panapo majira yale yale, yani maana yake mazingira yale yale, occasion zile zile, namna ile ile, roho ya mauti ikawa inajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti ikawa inajitokeza. Mstari wa 5 Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa bidii. Kanisa lilikaa chini likaomba, likijua kabisa tusipoomba uzazi wa huduma ya Agano Jipya Yesu aliacha mikononi kwa Petro. Akiondoka kuna namna, hata kama Petro haandiki sana, lakini msingi upo kwenye mikono ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Petro haombi sana, lakini kitendo cha Petro kushambuliwa kilikuwa kinawashambulia wote. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, ukiongoka wasaidie na wenzako. Yaani utakaposimama wewe ulivyoamua kusimama, watu wameamua kusimama na wewe. Ulivyoamua kuvua samaki, watu wakaenda na wewe kuvua na wewe. Kwa hiyo watu wengi wanakutazamia wewe na shetani anakushambulia wewe. Kwa hiyo akamwambia wewe utajaribiwa mara tatu, alafu utakapopata nguvu waambie wenzako kwamba nimerudishiwa nguvu na Yesu, watakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye amewekwa kuwa icon kwenye familia ambaye wengi wanamtazamia, ndio huyo huyo ambaye shetani anaachilia mashambulio kwake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amemjaribu sana Petro kwa sababu ya yale maneno Mungu alimwambia. Kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu na hakuna mtu hata mmoja katika mitume ambaye alimwambia. Lakini mitume waliulizwa, nyinyi mnasema mimi ni nani? Maana tunakaa siku zote mnasema mimi ni nani? Petro akapewa ufunuo na Roho Mtakatifu, akaambia wewe ndio ule Masihi tulikuwa tunamsikia. Na kuna siku mitume walikuwa wanaanza kumwacha Yesu, akawauliza, na nyinyi pia mtaniacha? Aliyejibu sio mwingine ni Petro. Akaambia tuende wapi? Wewe ndio una maneno ya uzima. Maana yake alivyokuwa anajibu Petro, wengine walikuwa wanapokea influence. Unaelewa hicho? Jamani, kuna mtu akisema nyumbani, akisema mimi nimechoka, akasukuma huko na kikombe, wengine hawana haja ya kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema leta savana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama fulani yeye tunamsikia chumbani anasema roto to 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 roto to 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 to, yeye kachoka. Sisi kina nani? Leta bia. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanakata tamaa kwa vitendo, wewe ukikata tamaa kwa maneno. Si unajua hiyo? Kwa hiyo hata ukikata tamaa usionyeshe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa hii mnaelewa? God is good. Jamani, si mnajua hiyo lakini God is good. Siku kute status yangu ninasema bora kufa. Bora kufa kuliko kuishi. Unajua unavyoniamini. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwanza mpaka mwenyewe utasema mchungaji amemfika shingoni. Bwana Yesu apewe sifa. Bora kufa. Alafu na posti na kapicha pale kafuvu. Nikitoka hapo naambia jamani, kwenye msiba wangu msilie. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaachilia watu roho ya mauti, unajua. Unajua unawakatisha watu tamaa, si ndio? Ndio maana nawasisitiza wazazi kutokulia mbele ya watoto wenu. Kumbukeni nyinyi wakati mnakuwa, your mothers were very strong.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata siku moja mkuona machozi ya mama zenu, lakini nyinyi mkifika tu nyumbani una break out, ukisharusha viatu kama umekasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanzia sebuleni, mtoto wako akiona hivyo unamvunja mara tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Unamvunja yeye mara tatu. Mothers, you are here today is Mother's Day. Happy Mother's Day wa mama. Hallelujah. Remember not to break down yani mbele ya watoto wako. Kuna upande wa sura yako wataki kuona. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna rafiki yangu nilikuwa namsindikiza kwenda kujifungua. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anaelekea kujifungua naye alikuwa anaita mama, mama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hicho hadisiwa kwa mama wa zamani walikuwa wakienda kujifungua hawaiti mama. Amina. Wanaondoka wanaguna. Wanarudi na mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaondoka, nakwambia ukweli, wa mama ambao wametuzaa sisi sasa, sisi wa makamu haya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaondoka wanaguna uchungu na uma. Wanarudi na mtoto. Wa leo rafiki yangu hapa aliniambia ni mnyoe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia ni mnyoe, mimi najua huyu anapenda sana nywele. Akaniambia unajua kunyoa? Sasa kwa mazingira yale huwezi kumwambia mtu hujui unajua eh? Nikamwambia najua. Bwana Yesu asifiwe. Huku anakanyagia yeye naye pia anaita mama. Bwana Yesu apewe sifa. Mama. Unajua wewe unatuogopesha eh? Kwa sababu sisi tumeweka imani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye uzazi wa kitu kipya popote panauma. Mungu akitaka uzae kitu kipya popote kuna maumivu utapitia. Mungu akitaka ulete kitu kipya kuna struggle ama kuna mawazo ya tofauti utakuwa nayo. Na hayo mawazo sio kila mtu atayakubali, kuna wengine watayapinga. That is why before God trusts you, he will put you in isolation. Atakuangalia ukiwa kwenye pressure, how do you behave? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapoombea near success syndrome sio kwamba hazitatokea. Kuna zingine zitatokea, lakini kwa kuwa leo umejua zinaitwa near success syndrome, kwamba majira haya haya hivi vitu vinajitokeza, vitakukuta na alert. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mungu alikuwa amefungua mlango mpya. Wanadamu walikuwa wamefunguliwa mlango wa rehema, lakini Kaini aliutumia ule mlango kuua. Mungu akamwambia Kaini, mwanangu, fanya vema. Kumbuka Mungu anaona mwisho kabla ya mwanzo. Kaini, fanya vema utapata kibali. Usipofanya vema, mimi nimeona dhambi inakuotea. Maana yake nimeshaona moyoni mwako umebeba roho ya mauti, lakini sio kufa wewe, unaenda kumuua mtu. Kaini akaondoka. Biblia inasema muda ule ule, ujue kwamba alikuwa na roho katili sana. Muda ule ule ametoka kuongea na Mungu, Biblia inasema akamchukua mdogo wake wakaenda uwandani akamuua. Nikwambie mtakatifu, usishangae kipindi kipya kikiwa kinakaribia ukafanya dhambi mbaya sana kama hutamsikiliza Mungu. Usishangae majira yakiwa yanakaribia ukajikuta ndio umefanya kosa kubwa zaidi kuliko hata mwanzoni, kwa sababu mlango mpya ndio umefunguliwa na roho mbaya sana inaachiliwa. Shetani anaachilia roho kwa sababu ya kuogopa kilicho ndani yako. I am telling you the truth. Watu wengi hawadondokagi wakiwa wametulia kwenye comfort zone. Watu wengi wanaanguka wakiwa wanajaribu kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimefanya biashara, nimejaribu kila kitu kimeshindikana, lakini marafiki zangu wanagusa kidogo, wanaenda kwa waganga kidogo. I have to go once. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameenda kwa waganga, waganga wakamwambia na wao ni waganga. Wapo, alienda kwa mganga, mganga akamwambia nilikuwa nakaa na vitu vyako, nimeshuhudiwa kwamba na wewe ni mganga. Kwani mjaona watu wanakuja kanisani, mtumishi anashuhudiwa kwamba wewe ni mtumishi? Kutokea pale unakuta umeharibu maisha yako. Unaweza usichukue uganga kimwili, lakini kitendo mganga akakuongelea hilo neno, roho limeingia. Kaini aliua wakati Mungu anataka kumbariki. Kwa sababu gani nasema Mungu alitaka kumbariki? Alimsemesha, akamwambia tenda vema mwanangu. Kwani wewe unafanya biashara gani? Si ni mifugo tu. I mean, wewe si ni mkulima? Chukua sehemu ya 10 ya kilimo chako ipeleke mbele ya Mungu. Akamwambia no, ni bora niue mtu kuliko kukuletea fungu la 10. Ndio maana yake. Na Mungu akamwambia wanadamu wote watakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa near success syndrome ya Kaini, spirit of anger. Umeelewa? Kaini shida yake ilikuwa ni spirit of anger, roho ya wivu na roho ya hasira. Kaini aliua kwa sababu ya wivu, lakini kilichompeleka mpaka amchukue mdogo wake uwandani ni hasira. Kuna watu mpo hapa na mmeokoka, lakini near success syndrome yenu ni anger. Yaani umeokoka, lakini ukikaribia na mafanikio yako, hasira inakuondolea watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikufundisha omba. Mungu akikushuhudia mapema omba. Ukishaona mnaanza kuvurugana vurugana kipindi cha mafanikio, kumbuka kabisa kwamba this is the near success syndrome, kwamba kuna kitu kinakaribia.
God is good all the times. Tunakwenda kuingia katika kuomba na ndio hicho utakachoombea. Utaanza na toba tukumwambia Mungu, malango yangu ya msimu mpya yafunikwe na damu ya Yesu. Watakatifu, Mungu akikwambia nimekufungulia mlango, usivute picha kama ile. Amina. Mungu akikufungulia mlango usivute picha kama ile. Mungu akikufungulia mlango anakuletea watu. Amina. Kwa hiyo leo kwenye ibada hii Mungu atafungua milango kwa watu. Milango anayofungua anakuletea access to right people. Amina. Ukitoka kwenye ibada watu sahihi wanaanza kukulocate. Watu sahihi wanaanza kukutafuta. Ghafla utashangaa vilivyokuwa vikishindikana ghafla vinaanza kuwezekana kupitia watu. 90% ya unavyoviomba viko mikononi mwa watu. Amina. Si mnaamini hilo jamani? Business partner wako ni mwanadamu. Life partner wako ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Vingi tunavyoomba viko kwenye mikono ya watu. Maana yake tukitoka kwenye ibada tuna attract favor ya kuwakaribisha wale watu kwenye maisha yetu. Na Kaini alikuwa ana nafasi sana ya kusaisha kama asingeachilia enga ikamuongoza. Naomba twende Mwanzo 4. Mwanzo sura ya 4 kabla hatujaingia katika kuomba. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Yaani siku zote sikuonagi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu nisimulie, kwa nini saizi una hasira kiasi hicho? Mbona uso wako umekunjamana hizi wiki hapa katikati? Maana yake success syndrome. Bwana Yesu asifiwe. NEAR success syndrome. Kaini alikuwa yuko mlangoni na Mungu anauona mlango, lakini Kaini haoni mlango, anaona hasira. Kwa nini mwenzangu anapata kibali sana? Kwa nini mwenzangu anapata kila ambacho anaomba kwa wazazi na kwa Mungu? Kwa hiyo Mungu akamwona Kaini kwamba Kaini, you are being tormented by the spirit of anger. So I want to help you. Maana yake kwanza, control your temper, then second, toa sadaka. Utakapotoa sadaka nitakufungulia mlango wa msimu mpya. Kaini alikuwa na hasira kiasi cha kwamba aliyokuwa anayaongea Mungu yalikuwa hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba leo kumbuka hicho kitu. Wengi tumeokoka na nikwambie watu wengi wenye hasira sio watu wabaya. Watu wengi wenye hasira ni watu wenye upendo sana. Ukimwona mtu ana hasira, umesikia amina imetoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wenye hasira ni watu wazuri. Wazuri sana, lakini hasira ikija anaoviongea sio alivyovipanga. Bwana Yesu apewe sifa. And then unakuta umeruin vitu vingi. Naomba usome mstari wa 7 pamoja na mimi mpaka wa 8. Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Mungu kafunua mlango wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia mlango wako uko hapo. Maana yake huu mlango unaoongelewa hapa ni mlango wa kiroho. Maana yake mnakaribia kuvuka. Sasa wewe kinachokutia wivu ni kwa sababu Abili nimemvusha. Sasa hiyo hatua unayomuona nayo Abili, mimi naenda kukupa na wewe, na wewe unaenda kuvuka, lakini mlango wako wa msimu mpya unaotewa na dhambi ya kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiende kugombana, tulia uweponi. Kaini akakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kama unajua kusoma Biblia utagundua kwamba conversation ya Mungu na Kaini, Kaini alikuwa ajibu. Umeelewa? Mara zote ukiangalia conversation ya Mungu na Ayubu, Mungu na nani, utaona Mungu anaongea na Ibrahim anaongea. Nani anaongea? Lakini Kaini aliongeleshwa na Mungu, hasira ilikuwa ni nyingi kiasi cha kushindwa kujibu. Kuna kipindi unakuwa convicted na Roho Mtakatifu kwamba acha, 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 lakini hasira yako inakuwa kali sana kuliko ile sauti inayokuambia acha, then unatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa akampoteza ndugu yake, akapoteza na nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Ikabidi Mungu afanye correction baada ya miaka mingi sana. Adamu aliishi miaka 900. Kwa hiyo it was after 500 years. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya vizazi vingi sana huko ndo akatokea mtu anaitwa Seth. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie leo ukafanye masahisho pale ulipokosea. Mungu akakusaidie leo ukasahishe pale ambapo hapajakaa sawa. Nenda leo kamwambie Mungu, labda spirit ya anger ndio shida yangu kipindi cha msimu mpya. Leo ninaomba iondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Labda anger, unajua kabisa with all due respect kwamba una hasira sana na hasira inakufukuzia watu sahihi. Unajua kabisa mtoto wako ndio kwenye mafanikio yako anatumika kama mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kabisa kuna changamoto sana kwa huyo mtu. Shetani hampigi mtu mbali na anachokipenda. Amina.
Leo tunaenda kuomba, lakini kama ni huyo mtoto hayupo hapa, utambandika mikono pia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto wako yupo hapo, usimwekee mikono hapa. Amina. Just lay hands on them in prayer. Bandika mikono, bandika mikono, mwambie Mungu, ninapotaka kufanikiwa hii tena isije ikainuka kama concern. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame pale tulipo. Praise, karibu.